Wakati vuguvugu la uchaguzi kupitia Chama cha Mapinduzi likiwa linaendelea kwenye majimbo mbalimbali, na Julai 2 ilikuwa ni mwisho wa kuchukua na kurejesha fomu, na jana kutokea kwa katibu wa halmashauri kuu CCM Taifa, itikadi na uenezi mafunzo CPA Amos Makalla amebainisha kuwa hadi zoezi la uchukuaji fomu wakati linatamatishwa ni wanachama 5475 walichukua fomu za ubunge na kuomba uwakilishi kwa upande wa Zanzibar. Sasa akizungumza katika ofisi ndogo za makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, CPA Makalla amesema kuwa nafasi ya wabunge wa majimbo yote 272 kati ya uchaguzi nchini, watiania 3585 wamechukua upande wa bara na 524 wamechukua upande wa Zanzibar, ambapo kati ya watiania hao 4109 walioenda majimboni wanawake ni 263. Uwakilishi Zanzibar waliochukua fomu ni 503. Sasa hapa nataka ni kupe walau mchangano tu mdogo wa namna ambavyo Chama cha Mapinduzi CCM wameweza kuingiza fedha kupitia zoezi hili la uchaguzi. Watiania 4109 wa nafasi za ubunge wamechukua fomu za kuomba kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu. Hii ni sawa na wastani wa watiania 15 katika kila jimbo la uchaguzi kwenye majimbo yote 272 nchini. Lakini unaweza kuona sasa wa CCM wanaweza kuwa wameingiza kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa siku hizo chache za kuchukua fomu za ubunge, ukiachilia mbali kwenye eneo la fomu za udiwani. Kwenye fomu za ubunge tu ni zaidi ya shilingi bilioni 2 ukilinganisha na kiasi ambacho watiania wote wanatakiwa kukitoa kwa ajili ya kupata fomu hiyo. Sasa hiyo ni tathmini ndogo tu ambayo nimejaribu kusogezea ili uweze kuona namna gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine sehemu hii pia imekuwa ni sehemu ya kama kuchangia chama na kama ni kitega uchumi fulani, tofauti na maeneo mengine ukienda pia inaweza isiwe hivyo, lakini kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM wameweza kuingiza fedha hiyo zaidi ya bilioni 2. Unaweza kuona ni fedha nyingi kwa uendeshaji wa chama na vitu kama hivyo. Naweza sio nyingi sana, lakini ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho wameweza kukiingiza kupitia tu hilo zoezi la kuchukua fomu za kugombea ubunge, achilia mbali kugombea udiwani, huko hatugusi. Sasa tukichanganya na huko kwenye udiwani itakuwa ni fedha nyingi sana ambazo Chama cha Mapinduzi CCM wamezikusanya kupitia makada wao wenyewe. Hii ni M-Media, jina langu naitwa Chopa.